Husda ni kutaka neema aliyokuwa nayo mwenzio imuondoke, ndio husda.
Oh.
Ukisema husda unataka ni kutaka neema kwa nayo mwenzio imuondoke.
Aliyokuwa nayo.
Ukimwona Sheikh Shafi anamiliki baskeli, roho we inakuuma.
Kwa nini ana baskeli?
Unataka ile baskeli iharibike, moyo wako ndo utakaa salama.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tumepata bahati kufika ofisini kwa Sheikh Shafi na lengo letu ni moja tu, tuweze kufahamu mtu mwenye husda. Inasemekana kwamba watu wanafanyana sana husda. Mtu akiwa na kitu fulani tu tayari anafanyiwa husda na majirani zake, hata ndugu zake tu. Sasa hivi husda zimekuwa ni nyingi sana. Tunataka tufate ufafanuzi kidogo kutoka kwa Sheikh Shafi. Amekuwa ni mtu ambaye anatupa elimu kuhusiana na haya mambo ambayo yanafanyika kwenye jamii. Sheikh Shafi, asalamu alaykum.
Wa kusalamu bwana, mambo vipi bwana?
Salama, kwema kabisa.
Mimi nashukuru Mungu sijambo.
Okay, sawa. Tunataka tuende moja kwa moja bila kupoteza muda. Tufahamu kuhusiana na husda.
Husda ni kutaka neema aliyokuwa nayo mwenzio imuondoke, ndio husda.
Oh.
Ukisema husda unataka ni kutaka neema kwa nayo mwenzio imuondoke.
Aliyokuwa nayo.
Ukimwona Sheikh Shafi anamiliki baskeli, roho we inakuuma.
Kwa nini ana baskeli?
Unataka ile baskeli iharibike, moyo wako ndo utakaa salama.
Lakini inakuwa mtu huyo anakuwa hana uwezo wa kununua.
Mara nyingi sana mtu anatakiwa aridhike kwa kile ambacho anacho. Mtume anasema warudha bima qasama Allah, rizika kwa kile ambacho Mungu kakupa, utakuwa tajiri katika watu. Kwa hiyo ukimwona mwenzio ana gari, ukijiona moyo wako unaumia sana kwa kupata yeye gari, manake wewe una husda.
Oh.
Sawa eh?
Kwa nini amenunua?
Kwa nini amenunua gari?
Hela amepata wapi?
Kwa hiyo unatamani ile gari lipate ajali ili iondoke mbali. Au bwana Max, ukitangaza tu kwamba mimi nimejenga nyumba, kuna mtu utajengaje nyumba, wanaifanyia husda, mwisho wa siku nyumba yako haikaliki, nyumba yako mara unasikia labda imeungua moto, imefanyaje.
Hapo kwenye nyumba hapo ndio uende.
Sasa hilo linakuwa nini? Tatizo la mtu mwenye nini? Mwenye husda. Kwa hiyo mwenye husda ni mtu mbaya sana, ambaye na ndio maana tumefundishwa usieleze sana neema zako.
Umefanya nini?
Una hiki, una hiki, usipende sana kuweka mitandaoni mambo yako. Leo kuna mtu kajifungua mtoto kamweka mtandaoni, ajui macho ambayo anakwenda kutazama yule mtoto mwingine ana husda. Anaweza kukufanyia kitu kibaya. Mwanao wewe mwenyewe unamtangaza unamweka mitandaoni. Wewe umenunua kigari tu kwenye picha kiko mtandaoni. Sasa hiyo mtu atakufanyia husda. Sometime husda unajitia wewe mwenyewe kwa neema zako kutaka kuwatangazia watu. Kwa hiyo husda bwana nani ni ipo hivyo, ni kutaka neema ya mwenzio imuondoke. We tunasema na husda unafanywa na mtu wako wa karibu.
Wa karibu. Anayekujua.
Sasa mtu atoke huko atakufanyia husda, wewe anakujua bwana. Husda inafanywa na mtu wa karibu, ndiye anayekufanyia nini husda, ni mtu wa karibu anayekujua.
Okay.
Unacheza naye, unakula naye. Husda haswa inafanywa na ndugu.
Na ndugu.
Ndugu bwana wana husda sana. Ndio maana hata Yusufu katika Qur'ani alipoona zile nyota 12 na mwezi na jua vinamsujudia, babake akawaambia usiwahadisie ndugu zako.
Kwambia.
Fayakidu laka kai, watakufanyia vitimbi. Jina.
Taka ile neema hiyo wao.
Sasa inaonekana ndugu ndo hasa wanakuwa na husda na neema uliokuwa nayo.
Hiyo inakuwaje? Maana huwa najiuliza sana, je, ni malezi kwamba kuna makosa ya pande mbili, baba na mama wanashindwa kuwalea wale watoto wao kwa upendo na
Tabia za kibinadamu ndo zilivyo. Husda ni jambo ambalo kila mwanadamu anakuwa nalo, ila tunatakiwa tujikinge nalo mtu anapokufanyia husda. Wa min sharri hasidin idha hasad. Na husda inakuja automatical.
automatic.
Husda inakuja automatical, moja kwa moja. Mtu anaweza kuta yeye, we Max umekuja kunirekodi hapa, akashangaa zile viewers zako zinaenda siku moja tu 10,000. Yaani siku moja 10,000. Anashangaa tayari anakutilia nini? Anakutilia husda. Lakini dawa yake, mtu akikufanyia husda mwambie sema mashaallah. Sema mashaallah.
Mashallah.
Mtu Max akikwambia kamera yako nzuri, mwambie sema Masha Allah, ili akuvue na nile husda. Hata mtoto wako akija, mtoto wako mzuri, mwambie sema Masha Allah, ili akuvue ile husda. Bwana, nyumba yako nzuri, cha kwanza aseme Masha Allah. Ndio maana unapokwenda kumtembelea mtu ukimkuta kanunua gari, cha kwanza muondolee husda, mwambie Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Yani manake unampendezesha Mungu, Mungu akufanyie wepesi, Mungu akubali kile unachotaka. Hii ndio desturi, ukimwona mwenzio ana neema, cha kwanza kumwambia hivyo. Lakini kama ukiona mtu akwambii hivyo, manake anakufanyia husda kiasi ambayo itakuja kukutesa ile husda. Aksi husda inatibika. Moja katika jambo ambalo unaweza kumtibia mtu ambaye mwenye husda, kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni njia waliokuwa wanatumia mababu katika mila. Mababu katika mila walikuwa na njia zao za asili ambazo wanatumia kumtibia mtu ambaye amefanyiwa husda Max. Moja katika njia hiyo huwa walikuwa wanachukua tui la nazi. Sinanisikiliza eh? Tui la nazi wanachukua na maziwa fresh ya ng'ombe, wanachanganya katika kibakuli kilichokuwa kipya beseni, wanatia mule katika bakuli, halafu wanachukua na ukwaju wanatia mule. Sawa, kwa hiyo wanatia tui la nazi, wanatia ukwaju, wanatia na maziwa kidogo mule. Baada ya kutia mule, wanatia na halititi mule, wanaeka pamoja, wanatia na kibiriti upele, wanaeka pamoja. Halafu yule mtu anakwenda sehemu ambayo sio ya choo, vile vitu anaanza kujisugulia mwili mzima, anahakikisha mwili wake wote anafanyaje? Anajisugulia vile vitu vyote, asiende sehemu ambayo inafanyiwa haja kubwa.
Sehemu ambayo sio choo inamaanisha kwamba
Kwa hiyo anakwenda anajisugulia mwili mzima, anajisugulia. Baada ya kuwa ameshajisugulia tayari katika mwili mzima, anachukua maji mengine. Yale maji anayoyachukua anatia dawa moja inaitwa miski ya unga, anatia mule, alafu anajimwagia yale maji kujisafishia. Hii ni hatua ya kwanza waliokuwa wanaitumia kwa ajili ya kuondoa husda. Lakini hatua ya pili walikuwa wanachukua mkaa wenye moto. Ule mkaa wenye moto ukishachukuliwa ule katika yale maji ya kuoga, wanachukua ule mkaa katika kijiko, alafu kuna maneno walikuwa wanasema. Wanasema huu ni moto, lakini moto unazimwa na maji. Na mimi katika mambo yangu, kama kuna mtu ananifanyia husda, fitna, ushirikina, uchawi, nazima mambo hayo mabaya kama kaa la moto hili linavyozima katika maji. Alafu anaachilia chia katika maji lile kaa la moto, alafu analitoa analienda kulitupa sehemu ambalo halirudishwi tena katika moto. Kwa nini? Kwa sababu ameshazima yale maradhi. Ikirudishwa katika moto, lile kaa likizidi kuwaka, yale maradhi yatafanyaje? Yatajirejea. Kwa hiyo yale maji anachukua anakwenda kukoga. Akifanya hivyo husda inakuwa imefanyaje? Imemtoka. Njia ya tatu ya kuiondoa husda huwa inaondolewa katika njia ya mchanganyo wa mafuta. Kuna mafuta aina 14 yanachanganywa, ambayo sasa hii ni njia ya kwa mujibu wa hadithi na mafundisho ya Mtume. Yale mafuta yakishachanganywa yanafanyiwa kisomo. Yakishafanyiwa kisomo yale mafuta yanakuwa special kwa ajili ya kutumiwa. Nikwambie kitu kimoja, haya mafuta mimi niliandaga Liwale. Baada Liwale, baada kuwa yametengenezwa hivi, kuna mtoto wa kiume Max alikuja akasema kila nikilala naingiliwa njia ya nyuma. Kaambiwa chukua mafuta haya ukapake. Alipoenda kupaka, siku ya tatu alirudi akasema bora nisingepaka. Kwa nini? Anayeniingilia ni babangu mzazi. Kwa maana amembaini kabisa baada ya kupaka yale mafuta. Lakini mafuta haya ndiyo yanakwenda kuondoa ile husda uliyokuwa nayo, na kuondoa kwake kwa maana ni kukoga. Atakuwa mtu anatia katika maji, anakoga ndani ya siku 7. Lakini mpaka watoto wake wanaokwenda shule na kudondoka atakuwa anawakogesha. Watoto wake wanaolia Atakuwa anawakogesha. Sehemu zake za kazi atakuwa anapigia deki, na nyumbani kwake atakuwa anasafisha nyumba. Unaweza kuchukua haya mafuta ukayatia katika ndoo ya maji, yakawa ndiyo maji yenu ya kunywa kwa muda wa siku 7. Kwa maana inaleta ulinzi katika nyumba yako na inaleta ulinzi katika mwili wako.
Okay.
Lakini maradhi ya nje yoyote unachua, Bwana Max. Chochote kinachouma katika nje wewe unachua. Juzi kuna mtu alikuja kuchukua anadondoka kifafa. Wakimpaka hivi tu adondoke kifafa. Kwa nini? Alikwenda yanatibia. Macho yanauma, sikio, shingo inauma, wewe unachua. Mgongo unauma, wewe unachua. Kwa hiyo haya tuliamua kuyatengeneza kwa sababu namna ya utengenezaji wake, ukisema wewe ukatengeneza kwa chupa moja moja itakugharimu karibia shilingi 40,000. Kwa hiyo kwa chupa moja. Lakini si kwa sababu tuko tunayatengeneza kwa wingi, tukawa tumeyatengeneza na tumeapa jina yanaitwa panguso. Haya ni maarufu sana tunayo. Na watu Max wanakuja wanayachukua sana haya mafuta.
Na hiyo utanipa mimi zawadi.
Hii nitakupa wewe zawadi. Mahala popote panapokuma wewe chua.
Nichukue.
Pataisha hapo hapo. Nyumbani kapigie deki utaona mambo yananyoka. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tunayo na hii gharama yake si tunaiuza kwa shilingi 10,000. Lakini tunayo dawa ya kingamuzi ambayo sasa hivi imekuwa gumzo mjini hapa. Nimesema watu ambao wasiojielewa wasipewe, wasije wakalopoka lopoka.
Wasio kalopoka.
Ajipe mtu ambaye maalum kabisa na huyu anaonekana mgonjwa. Wale wagonjwa wanaosumbuka sana na mashetani kweli kweli, wengine wanakuwa mpaka machizi hawaeleweki. Nimesema hii kingamuzi lakini bei yake ni 50,000. Watu waliochukua wameiona namna inavyofanya kazi. Nenda chukua ile kingamuzi, tia katika maji nusu kikombe, alafu kunywa yote yale maji, utatapika na kuharisha. Yani kwanza utatoa uchawi wa aina yoyote tumboni, utaharisha vyote. Lakini cha msingi ambacho sipendagi sana kukisema, watu watakuwa wanaona vile ambavyo vinawasibu. Kuna watu wanaona kabisa vile ambavyo vinawasibu, nani kafanya hivi, imekuwaje, watakuwa wanaona kabisa.
Watakuwa wanaona vile ambavyo vilikuwa vinawasumbua.
Mpaka mashetani wanaweza kukuta wanajipitisha pitisha tu hivi, wanaona kabisa, ambayo hii bwana gharama yake ni 50,000. Hii
Hiyo unaona wakati gani?
live kabisa, umelala na uko macho manake.
Usiku umelala.
Ukishakunywa unatakiwa ulale, alafu utagundumka kabisa, utaanza kuona kabisa bila tatizo lolote. Lakini ukitia nia kwamba mimi nataka kuona, utaona.
Au kitia.
Kwa hiyo hizo si tunazo, gharama yake 50,000, lakini inakwenda naondoa vitu. Lakini tunayo dawa ya tezi dume.
Sawa sawa, tukibaki hapo hapo shehe, tutaka tupate ufafanuzi kidogo. Hiyo ya king'amuzi ni watu gani wanatakiwa kutumia? Kwa sababu kuna umri fulani hivi umesema kwamba ya kuwalisha na kutapika
Kingamuzi mtoto mdogo hatumii, takiwa mtu atumie angalau anafikisha miaka 13, 14.
kuanzia miaka 13
Ndo anatumia hiyo. Mjamzito naye asitumie.
asitumie.
Sijui umeelewa.
Ndio mzee umri wake anatumia.
Lakini mzee anatumia, hana shida. Mzee yoyote anatumia. Kwa sababu kwanza ile ikishaenda kutoa na kuharisha, inatoa uchafu wote katika mwili, unarudi katika standard kabisa.
Oh. Oh, okay.
Jana kuna dada mmoja alikuja kuchukua, yeye akatoa baadhi ya viuzi viuzi akaviona. Vimetoka kabisa viuzi viuzi aliviona katika mwili wake ambavyo kwa unatapika na kuharisha.
Kwa hiyo unatapika na kuharisha.
Mara nyingi unatapika. Na tunashauri mtu akitapika aweke beseni ili mwenyewe ajionee kwamba nini.
Oh.
Na hii inakuwa wale ambao wanaota sana usiku wanalishwa vitu.
Wanalishwa.
Kuna watu usiku wanaota wanalishwa vitu, wanafanyaje? Basi shime waje kuchukua. Na wale ambao wanataka miili yao kuiweka sawa waje kuchukua kingamuzi.
Kuiweka sawa. Okay. Sawa. Kwa hiyo kuna wachawi wengine ambao unakuta labda ukienda uchawi hauonekani. Huyu naye anaweza akatumia, kwa sababu kuna mtu mwingine akwambia, mimi sijui naumwa umwa tu.
Huyo ndo yani huyo ndo anatakiwa atumie hasa, atajua nini kinachomuuma.
Naona mwili wote umekuwa mchovu.
Anatakiwa huyo ndo atumie hasa. Kuna watu wale ambao wamepigwa nati, hata wakienda hospitali haionyeshi anaumwa nini.
Okay.
Anamaliza hospitali zote haionyeshi anaumwa nini. Hao ndo wengi sana waje kuchukua. Wataona kila kitu na vitu vyote vitatoka tumboni mwao. Kuna watu wanasikia mgongoni kuna vitu vinatembea tembea, wanavichome, waje kuchukua, wataona vitu vinakaa sawa.
Na huyu kuna mwingine anasema mgongo wake unauma kwenye pingili kama uti wa mgongo. Shida yake?
Huyu anatakiwa sasa apime, ajue ni shida nini katika hiyo spinal cord. Kuna wengine kuna pingili zile zinasagana, so lazima achukue anywe. Anatakiwa kwanza ajue kwamba nini ambacho kimemsababisha hivyo. Lakini sisi tunazungumzia vile vitu ambavyo vinatembea mwilini au ganzi mwilini au kuota unakula vitu. Huyu sasa ndo anatakiwa atumie hii kingamuzi.
Au ganzi mwilini.
Au ganzi mwilini.
Inakuwaje hiyo ganzi?
Ganzi mwili wote anaokuta unakaa na ganzi tu, ni moja katika dalili ya uchawi.
Uchawi unafika mahala unatafuta sehemu ya kukaa alafu unajigawanya.
Unajigawa.
Utakuta unaondoka unakwenda huku, na huko ndo pale unakuta mtu anaanza mguu ganzi, mguu nini, unakuwa shida.
Kuna mwingine anasema kichomi kinakuwa hapa mara huku
Huo uchawi sasa kinahama iko.
kina huo uchawi.
Huo ni uchawi.
Akitumia hiyo.
Anapona moja kwa moja.
Okay. Anatakiwa atumie ngapi hiyo kingamuzi?
Akikaa kinyume. Kingamuzi ni moja tu.
Atumie moja.
Yani kingamuzi ni moja tu. Moja.
Aina ya kusema labda wiki hii atumie ni moja.
Hapana, kingamuzi ni moja tu. Hiyo siku hiyo inafanya kazi yake vizuri.
Okay, sawa. Umesema kuna nyingine?
Kimoja ndo tuna dawa ya tezi dume.
Ndio.
Watu wengi wanachukua dawa ya tezi dume, na nimewaambia hii dawa ya tezi dume shida yake moja tu, inauma sana mkojo.
Inauma sana mkojo.
Sana. Yaani inafanya nywi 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 nywi. Lakini kuna watu wanakojoa damu, wanatoa vinyama vinyama, wanaona tezi dume ikiwa kama ndogo ndo siku moja tu inaondoka zake. Lakini kama imekuwa kubwa inaweza kuchukua siku mbili ukakuta wewe upo katika hiyo hali. Kwa hiyo tunayo. Yaani hii tunaitoa kwa shilingi 100,000.
Hiyo tezi dume.
Ndogo sana.
Okay.
Yani sio dawa kwamba dawa hilo kidogo tu kama hivi tu, lakini habari yake utaiona.
100,000 hiyo.
100,000 tu aje kuchukua.
Okay. Na hiyo anatumia siku ngapi?
Moja tu.
Siku moja tu.
Hiyo unavurura kwenye maji siku hiyo hiyo unakunywa tu, lakini siku hiyo usiwe na safari.
Usio na safari.
Kwa sababu utakuwa unakojoa kojoa sana.
Okay.
Mpaka kibofu cha mkojo kikae sawa.
Okay. Kuna mmoja anasema ametumia tezi dume, naona kama chembe za moyo mara nini mara nini.
Hiyo inakwenda kufanya kazi yote. Yaani huyu ana maradhi makubwa na tezi dume yake ni kubwa.
Oh.
Kwa hiyo inakwenda sasa inampiga inampiga inampiga, lakini mwache mpaka kesho atakupa habari yake.
Oh. Anatakiwa afanye nini pale ambapo anasikia maumivu?
Anywe maji, anywe maji, kunywa maji tu.
Anywe maji. Anywe maji.
Kunywa maji mengi.
Okay.
Yeye adili na maji tu.
Tezi dume.
Tezi dume tunayo hiyo dawa.
Sasa na mambo makubwa.
Sitaki tu kujionyesha kama watu wengine. Lakini mi vitu navyo, dua hapo ukija utapata dua yote unahitaji wewe utapata. Kwa hiyo niwakaribishe watu waje kwenye kituo chetu cha dua. Waje hapo watuambie shida gani, tusimame kwa pamoja tumwambie Mungu na Mungu atafanya wepesi.
Neno lako la mwisho.
Niwaombe tumjue sana Mungu ili tuwe na amani.
Tuwe na amani.
Tumjue sana Mungu ili tuwe na amani. Tumjue sana Mungu tuwe na amani. Anayedhulumu aache kudhulumu, maanake ndo kumjua Mungu. Asiyetoa haki atoe haki, maanake ndo kumjua Mungu.
Umemsikia Sheikh Shafi? Tumjue sana Mungu ili tuwe na amani. Anayekuwa anadhulumu, anapenda kudhulumu dhulumu, aache kudhulumu, amjue Mwenyezi Mungu.